Jiandaa, nitaka tuseme Bwana nimerudi tena. Sasa hawajakaa fresh. Da. Lazima nimwinue Yesu. Tunaendelea kumuona Mungu mahali hapa. Lakini mbarikiwe wote mlioingia katika malango haya jioni hii. Na ni kweli kabisa Biblia inasema hata watakatifu wale waliotutangulia walidumu kwenye fundisho la mitume. So bila fundisho wewe unaweza ukawa muumini hewa. Na mimi niko tayari kuwajaza, kuwaongezea vitu. Kwa sababu gani? Siwezi kufika kote huko mnakozunguka, lakini kupitia yale mafundisho nitakayowapatia nitakuwa nimeshafika. Ukinisaidia kufikisha yale mafundisho, basi message zangu zitakuwa zimeshafika. Da, leo siku nzuri sana, siku ya pekee sana. Na nimependa sana. Muda wetu unakwenda, lakini hapa lazima watu wafunguliwe. Lazima watu wafanyeje? Lazima watu wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza unasemaje? Mimi hapa nataka kuwafungua watu. Hebu twende tusome maandiko matakatifu kisha tukafungue.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo
Mungu kwetu sisi. All right. Mungu kwetu sisi. Umesikia mara kibao. Nataka niwaambie watu wote tulioko ndani, kama tumekuja hapa ni kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kimbilio na nguvu.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Mungu ni kimbilio na nguvu. Alafu msaada. Sema kama ilivyoandikwa. Twende.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Kumbe Mungu ni msaada, sio? Ndio tunataka alete msaada hapa. Ndio tunataka alete msaada.
Kwa hiyo hatutaogopa.
Rudi.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Tosha kabisa hapo. Kanisa, wanadamu wenzangu, naomba mnisikilize wote mlioko ndani. Nisikilize kwa makini. Unapotaka kufunguliwa unitazame nini? Acha kuangalia watu wengine. Yaani unapotaka shida yako iishi, wewe kazana kuniangalia mimi. Nikienda hivi nenda na mimi. Nikirudi hivi nenda. Kija kwako hivi. Nikienda hivi, wewe nenda tu. Hivyo ndivyo utakapowekwa huru. Kunitazama tu. Na shetani hapendi unitazame. Kwa sababu hapo lazima kuachie. Mimi ndio nimetumwa na Yesu kwako. Na nimepakwa mafuta hapa. Mbali na haya unayeona haya, yako mafuta nimemiminiwa hapa special. Yenyewe hayakauki, haya yanakauka haya. Kuna mafuta hayakauki. Mimi mwenzio nimeshamiminiwa hapa. Yenyewe hayapatikani dukani, hayapatikani Hispania, hayapatikani Italia wala Israeli. Yanatoka ikulu ya juu, ikulu ya mbinguni. Hayo ndio nayojivunia. Na hayo shetani anaogopa, hachezi nayo. Wachawi wanashindwa kucheza na hayo. Biblia takatifu inasema Mungu, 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 sio mganga wa kienyeji, Mungu kwetu sisi. Oh, Rama shekeri ya bombo. Mungu kwetu sisi watoto wake. Wengine hamkujua, nasema hivi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Halafu sio Mungu tu, sio nguvu tu, ni msaada. All right. Msaada. Msaada. Yesu ni msaada. Yesu ni msaada. All right. Yesu ni msaada. Ni msaada wako leo. Nasema Yesu ni msaada wako leo. Yesu ni msaada wako leo. Yesu ni msaada wako leo. Anasema Utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa wewe ambaye umekaa kwa mateso kwa muda mrefu, msaada wako uko hapa. Hakuna sababu ya kwenda kuwapigia hodi waganga wa kienyeji. Hakuna sababu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu ni msaada tele. Tena, kwani hivi unaelewa neno tele? Sio msaada wa kutafutiza. Sio msaada wa kutafutiza. Watu wanaenda kutafutiza misaada kwa waganga kienyeji. Biblia inasema kwamba uko msaada tele hapa. Yesu ni msaada tele kwa mtu yeyote uliyekaa kwenye kifungo cha aina yoyote, lazima utoke kwenye kifungo. Wakati naendelea kumalizia haya maneno ya mwisho hapa, shetani anapata pancha. Unajua shetani hapendi kuona watu wanatoka kwenye mateso. Hapendi. Lakini atalazimika kukubali. Lazima uachie. Haijalishi shetani amekufunga kwa miaka mingapi. Hana haki ya kuendelea kukutesa. Hana haki aliyekufunga ya kuendelea kukuonea. Hana haki aliyekuloga ya kuendelea kukuonea. Hana haki, hana haki, hana haki, hana haki, hana haki. Na wewe ambaye kifungo kimebakia nimekiona, wewe pale lazima hicho kilegee na kidondoke. Lazima hiyo pingu ikatike, lazima pingu ikatike. Wameanza kupata pancha, wameanza kutoroka, wameanza. Lazima watu waachie watoto wa Mungu. Lazima watu waachie watoto wa mfalme. Lazima watu waachie watoto walio juu. Lazima watu waachie kwa jina la Yesu. Lazima watu waachie, lazima watu waachie. Lazima watu waachie, lazima watu waachie. Yara masheke. Sema moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema moto. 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 Chapia Yesu makofi. Shetani amekosea kukuachia ufike hapa. Angetaka aendelee kukuonea, angekuzuia usifike hapa. Kitendo cha kufika hapa na nyayo yako imekanyaga hapa, hapa lazima uwekwe huru. Amen. Ndio kazi Yesu aliyojia duniani. Hiyo ndio kazi yake. Na hapo Yesu yuko kazini. Mimi si ndio mtumwa wake? Mimi si ndio mtumishi wake? Mimi si ndio nabii wake? Yesu yuko hapa. Na ukiona hivyo nimeshamshusha. Ukiona hivyo Yesu nimeshamshusha. Na shetani hawezi kukaa, lazima atoroke, lazima akuachie, lazima achie mwili wako na kila kitu. Wewe si mtu mwingine ulikuja, sijui bega linafanyeje, sijui na nini, lazima likuachie, maumivu yakuachie. Sijui ubavu umekaeje, sijui unauma hapa, lazima ubavu ukuachie katika jina la Yesu. Rama sheke garambo. Yesu anasema nimekuja duniani ili kila mtu anayeniamini awe na uzima, tena awe nao tele. Uzima tele. Nataka kuzisambaratisha kazi za shetani. Kuna watu mnateseka hapo. Watu walishakuimbilizia nyimbo, wakafanya maagano, wakakuweka sehemu, wakakutafutia maisha ambayo wewe hukuyataka, wakataka uishi kwa maisha yale. Lazima mambo yabadilike kwa jina la Yesu.
Ndio maana Yesu alikuja, alinifungua na mimi, alinibadilisha na mimi, alinitoa kifungoni na mimi. Lazima na wewe akutoe kifungoni. Jesus. Kumuunguza kama kichelewa mpaka ungulie ni yule mtesi wako, ni yule adui yako, huyo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama. Nitaka nianze mmoja baada ya mwingine. Sasa naona muda haunitoshi. Yaani hapa nitaka nione mchomoa mmoja baada ya mwingine. Muda hautoshi. Itafahamika tufunga milango kule. Ora bashekele baba. Watu wengine hapo mna nyota nzuri sana, lakini wanakuchezea. Wanakuchezea, wanakuhangaisha. Sasa nisikilize, mwanamke na mwanaume, kijana na binti, kuwa na amani kabisa. Hapa Yesu anataka kukutendea muujiza. Kama wachawi walikubadilishia mwili, basi unarudi mwili wako ule halisi. Kama wachawi walikubadilishia sura, basi tunaikomboa sura yako halisi inarudi. Kama wachawi walikubadilishia shepu, basi tunaikomboa shepu yako halisi inarudi kwa jina la Yesu. Haleluya! Wangapi wanataka kukombolewa jamani? Yes. Wangapi wanataka kuwa huru? Wangapi wanataka kuwa huru? Wangapi wanataka kutoka kwenye kifungo? Piga makofi. Yes. Jesus. Ha? Unaweza kuinua mikono yako hivyo yote miwili. Inua mikono yako hivyo yote miwili. Nataka nimtume Yesu hapo ulipo aje. Hapo ulipo Yesu anakuja. Sasa hivi Roho Sheke anakufuata hapo na mpaka kule kitandani unalala. Anakufuata hapo mpaka kule kwenye kazi yako ya mikono. Mwanaume, Yesu anakuja hapo mpaka kwenye kazi yako. Na kama shetani kuna mahali ameng'ang'ana, ndio anachapwa, ndio anapigwa, ndio anaumizwa. Na hakuna mtu atakayechezea nyota yako kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Hakuna mtu atachezea nyota yako. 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 Inua mikono yako juu namna hii. Nataka kuimba na wewe wimbo bila vyombo hivi hivi kidogo tu. Nataka kusifu kitu fulani kizuri, kitu cha thamani. Kinaitwa damu ya Yesu. Roho shekeri bambo. Damu ya msalaba, damu yenye nguvu inayonena mema kwetu kuliko damu ya Habili. Damu ya ukombozi inayokutoa kwenye vifungo ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kweli damu ya Yesu inanena mema. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Leo inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inua mikono yako hivyo hivyo. Moto unawaka sasa. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto Umewaka moto, moto. Moto! Moto wa damu. Moto nita. Moto, moto. Moto. Sitaki kufungua mlango wewe. Anataka kuingia pitia huko. Vifungo vinafunguka leo, moto. Yeah. Wachawi wanakuachia leo, moto. Mizimu inakimbia mbio, moto. Yeah, moto, moto, moto wa Yesu. Moto nita. Moto unawaka, moto, moto. Imba. Nimekwambia usifungue mlango. Mapepo yanakimbia leo, moto. Mikosi inaondoka leo, moto. Yeah, moto. Wow, moto wa Yesu. Moto nita. Moto umewaka, moto, moto. Sasa imba. Shiramo. Nyosha mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Shetani hana nguvu tena. Mapepo hayana nguvu tena. Waliotesa mwili wako hawana nguvu tena. Waliotesa nafsi yako hawana nguvu tena. Waliokutumikisha hawana nguvu tena. Waliokufanya punda hawana nguvu tena. Kwa jina la Yesu hawana nguvu tena. Ninaachilia moto mkali kwenye nyumba hii. Naachilia moto mkali. Nashusha moto kwenye vichwa vya watu hawa, kwenye mikono na kwenye miili yao. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Mapepo, majini, majini, makata, jisalimishe, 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 jisalimishe. Watu hawa wanakombolewa bure, wanakombolewa bure, wanakombolewa bure, wanakombolewa bure, wanakombolewa bure. Shetani, fanya haraka, anza safari, jikusanye, funga virago. Ibilisi, ninakularua, ninakuchapa, ninakupiga, ninakuchoma na moto mkali. Moto umeungua kichwani, shetani umeungua, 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 umeungua. Huwezi, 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 huwezi. Piga kelele, ondoka, piga kelele, achilia, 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 achilia. Kimbia, toroka, piga kelele, kamata huyo, piga kelele, kamata huyo. Inua mikono juu, inua mikono juu, unafunguka kwa damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu ya Kalvari, damu ya moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wachawi wanaungua, majini yanaungua, mapepo yanaungua, ibilisi yanaungua, joka shetani anaungua, kila kitu kinaungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wanaungua, wote wanaungua. Mmekaa kwa miaka mingi, leo ndio mwisho wenu. Mlijenga, mlijenga kwa mtu huyu, mlijenga kwenye mwili wake, mlijenga, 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 mlijenga. Leo hii mtu tunamkomboa ni wa kwetu. Yeah! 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 Na wanyang'anya mtu leo, na wanyang'anya mtu leo, na wanyang'anya mtu leo. Achie, achie. Leo ni leo, leo ni leo. Naachia kizazi, naachia uso wake, naachia sura yake, naachia kila kitu chake, unaachia. Oramaseke, I will say tribal, all right, we supply. Yakatabambo, inua mikono yako juu. Leo ni moto, watu wanakuwa wapya leo, wanakuwa wapya. Shetani, kwa nini umemtesa udada? Leo mwisho mwisho.
Mwisho, mwisho, mwisho. Toka, achia, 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 achia. Umemwonea, umemwonea, umemwonea. Leo nimekukamata, nimekukamata. Umemtesa miaka mingi. Kamata, nyie wahudumu vipi? Jina la Yesu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Choma, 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 choma. Moto, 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 moto. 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 Inua mikono yako ufunguliwe. Inua katika jina la Yesu, jina la Yesu. Katika jina la Yesu, jina la Yesu. Katika ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto. Ni moto. Tembea, wanakuonea. Nimeshawaona, nyosha mkono juu. Nimeshawaona leo mwisho. Nimewaona leo mwisho. Wamekutesa kwa muda mrefu. Walikutesa kwa muda mrefu na walikuwa wanakutafuta wakuchukue jini. Hawa watafaulu leo mwisho wao. Leo mwisho wao. Leo mwisho wao. Leo mwisho wenu. Leo mwisho wenu. Mwachie kijana huyu. Achie nafsi yake. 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 Na wachoma ameungua. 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 Jina la Yesu ni moto. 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 Jina la wachawi wameungua. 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 Leo nimeona wachoma. Shetani kimbia. Shetani kimbia. Shetani kimbia. Shetani kimbia. Shetani kimbia. Kemea hapo. Jina la Yesu ni moto. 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 Toka kwenye kifungo. Hakuna kifungo cha kubaki. Funguka. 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 Hakuna kifungo. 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 Unayeishi uko kwenye kifungo. Sogea mara moja hapa. Sio kila mtu. Yule anayeishi yuko kwenye kifungo. Katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Hakuna kifungo. Hakuna kifungo. Fire! Hakuna kifungo. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Hakuna laana tena. Nimekukomboa kwa damu ya Yesu. Nimekukomboa. Nimekukomboa. Nasema hivi, nimekukomboa. Pokea miujiza. Nimekukomboa. Mwili, roho na nafsi yako, damu yako nimeikomboa binti. Damu yako nimeikomboa, damu yako nimeikomboa, damu yako nimeikomboa, damu yako. Hakuna kuchezea. Damu yako nimeikomboa wewe na mume wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo nimekufungua, kila neno la laana lililotamkwa la wachawi juu ya maisha yako naliharibu, naliangamiza. Shetani angamia, mapepo yameangamia, wachawi mnamfungia, wote mnaungua moto kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwisho hii rabashe, jina la Yesu moto, jina la Yesu moto. Leo iwe mwisho, mwisho wa laana, mwisho wa mateso, kila kifungo, kila laana nateketeza na kuua. Unayemwinda mama, unafuatilia maisha yake, unafuatilia damu yake.
Sasa
Miaka mingapi?
alikuwa anatuona sana, anatuzuia tusifanye kazi.
Miaka mingapi mmemtesa? Aha.
Macho yake yanaona sana, ana nguvu ya simba.
Ah. Leo na wachoma.
Sasa Kabenga, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, wenzio mimi wahangaika sana.
Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo ni mwisho wenu. Leo ni mwisho wenu. Leo ni mwisho wenu. Shetani leo mwisho kuchezea watu hawa kwa damu ya Yesu. Leo ni leo. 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 Hamna sababu ya kukaa tena kwenye maisha ya huyu mtu. Kwenye maisha ya huyu mtu. Kwenye maisha ya mtu huyu. Mmemchezea muda mrefu. Leo nawaua. Leo nawaua. Leo nawaua. Leo nawaua. Wewe achia nyota. Achia nyota. Na sura ya huyu mama achia. Mwili wake wote achia. Nyota yake leo achia. Leo nakomboa nyota ya huyu mama.
Shetani umeungua. Haya, toa mikosi yako, toa kwenye maisha ya mama, toa mikosi, toa takataka zako, toa takataka zako, toa takataka zako, mwache tu, mwache, toa, toa, mwache tu, mwache, toa, toa takataka, toa, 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 toa. Kuanzia hapa njiani, anakolala, mahali popote atakaa, mahali popote atatembea, huyu mwanamke marufuku kumfuatilia. Na mkiondoka hapa, sitaki mumsemeshe, sitaki mumngojee njiani. Sio ndugu yenu tena kuanzia leo. Na watenga naye kwa damu ya Bwana Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari. Tuachie mtu wetu, tuachie mtu wetu. Oh, tuachie mtu wetu. Huyu mama nimemkomboa, ni wa kwetu, sio wenu tena, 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 sio wenu tena. Kuanzia leo huyu mwanamke sio wenu tena. Achia nyota yake, achia nafsi yake, achia uchumi wake, achia kila kitu chake. Ehe, nini? Umeungua. Shetani, kimbia, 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 kimbia. Mwachie vitu. Toka majini, toka majini, toka mizimu. Mwachie mizimu yote. Kimbia. Mizimu yote, mizimu yote, mizimu yote, mizimu yote. Huyu mtoto anataka kula raha duniani, anataka kula maisha, hamtaki ale raha duniani. Mnaungua leo. Huyu mtoto leo anabadilika na kuwa mpya. Kwa damu ya Yesu anakuwa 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 mpya. All right. Na kuhakikishia umefunguliwa. Na hakuna mchawi wa kukuonea. Hana sababu, hana haki ya kufuatilia. Nimeikomboa damu yako mwanamke, nimeikomboa nyota yako, nimeyakomboa maisha yako yaliyokuwa yameibiwa, maisha yako yaliyokuwa yametapeliwa, yaliyokuwa yameliwa, kwa jina la Yesu yamekombolewa. Kwa damu ya Yesu nimekukomboa kuanzia utosi wa nywele mpaka unyayo wa miguu. Kwa jina la Yesu hakuna uchawi wala uganga utakaorudi tena kuchezea afya yako. Katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu, ni wakati wa marejesho. Vile vitu vilivyokuwa vimeibiwa vya huyu mwanamke, katika jina la Yesu vinarejea. Kwa damu ya msalaba vinarejea. Kwa damu ya Kalvari vinarejea. Kwa damu ya Yesu vinarejea. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kufanya njia mahali ambapo hapana njia. Umfanyie njia mahali hapana njia mwanamke huyu, na nyota yake kuanzia leo ianze kung'aa. Nyota yake kuanzia leo ianze kuangaza katika damu ya Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaochezea mama. Nimekuficha mwanamke ndani ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Binti, funguka, pokea ufungulivu kuanzia leo. Hakuna mizimu ya kukuchezea, hakuna mizimu ya kukumiliki, hakuna shetani ya kukumiliki, hakuna jini wala mchawi ya kukumiliki. Kuanzia leo unatoka mautini na unaingia uzimani katika jina la Yesu. Funguka kuanzia utosi wa nywele zako mpaka unyayo wa miguu yako. Binti, ufunguliwe, takasika na mwili wako uwe mwepesi katika jina la Yesu. Nimekukomboa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na sasa uanze kujitambua kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru, uko huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Huu ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto ulao, ni moto ulao. Laana kutoka Sumbawanga, nachoma moto. Laana za Sumbawanga, laana za wachawi, laana za wachawi wa Sumbawanga, na wakanyaga wachawi wote, na wachoma wachawi, mnaungua wachawi wa Sumbawanga, nachoma moto. Kemea mwili wako, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, takasika kila kitu chako, na kila mchawi anayefuatilia ninamwangamiza kwa damu ya Yesu, ninamchoma na moto wa Mtakatifu. Shetani umeungua, ayachilia wachawi wote wa mbuzi, naungua moto mkali. Funga vilago, muondoke. Jina la Yesu ni moto.
Baba, wameungua wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna baadhi ya watu tawapaka mafuta hapo, msitoke kwanza. Hizi ni nguvu za Yesu. Shetani lazima achilie kila kilicho chetu. Hatutaki udhaifu wote ukae kwenye miili yetu. Hatutaki kukaa na vifungo. Hizi ni nguvu za Yesu. Huu ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu unatufungua. Haya, shetani jisalimishe, achilia. Pai pai, kaa chini mwende katika jina la Yesu. Shetani funga vilago, ondoka kwa huyu mama, toka kwenye familia yake na kwa watoto wake. Kila laana iliyotamkwa juu ya uzao wake nachoma moto na kuiteketeza. Shetani toka. Huu ni moto, jisalimishe, ondoka. Haya, kwa heri, bye bye. Bye bye katika jina la Yesu. Kimbia mapepo yote, bye bye. Nguvu za giza, kwa heri. Laana zote nateketeza. Funguka mwanamke uwe mzima, pokea afya, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Laana zote mlizomtamkia huyu kijana nazifuta kwa damu ya msalaba. Bwana Yesu, mrehemu kijana huyu katika makosa yake yote amekukosea. Bwana Yesu anahitaji neema yako. Bwana Yesu anahitaji huruma zako. Najua amekukosea ni mengi sana, lakini amekuja kwako kwa sababu wewe ni pumziko. Kila laana aliyotamkiwa kijana huyu ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Laana zote navunja, laana zote kutoka Singida navunja laana na mizimu na magonjwa ya kila namna. Naponya na kutakasa ufahamu wa kijana huyu, naponya ufahamu wake na kuukomboa. Naponya mishipa ya fahamu iliyopata majeraha ya aina yoyote ile katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inatakasa kuanzia utosi wa nywele mpaka unyayo wa miguu. Ninamkomboa huyu kijana, namweka ndani ya damu ya Yesu, namtakasa na kumwacha huru katika jina la Yesu. Takasika na laana zikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana, kila laana nateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya msalaba. Shetani umeungua, kimbia. Pepo yote kimbia, fanya haraka, jisalimishe. Kila laana tumeangamiza. Ninamkomboa huyu kijana, magonjwa na kuamuru Yesu ondoka, yeye ukapotea. Na ikomboa nyota ya kijana huyu kwa jina la Yesu. Takasika kijana, katika jina la Yesu funguka. Jina la Yesu, hakuna laana tena juu yako. Natakasa maisha yako, nyota yako, mikono yako, maisha yako yote. Hakuna mchawi wa kukufuatilia. Na waangamiza wachawi wote wanaokufingia kwa uchawi wao. Nategua kila mtego ulioko kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna mchawi kuchezea kazi yako. Funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Takasika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, pokea uponyaji. Funguka, pokea ufungulivu, na mchawi asikae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Majini mnaofuatilia maisha ya mtu huyu na wachoma na kuwateketeza na moto wa Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haya, bye shetani, toka mwache kijana huyu, toka wote mnaomjadili, mnaomkalia vikao vya kichawi, na wachoma wote, na wachoma na wateketeza, mkiwemo ndugu na marafiki. Nateketeza kazi zenu kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu kazi zenu, na haribu kazi zako shetani, na kuchoma na moto wa Mtakatifu. Kijana huyu ni mali ya Yesu, mwachie Raba kata bosembo, achia kazi ya mikono yake, achia shughuli zake, achia mara moja, achia nyota yake. Sisi hatutachezewa na wachawi, wala kazi zetu hakuna mchawi kuchezea. Tunaoga damu ya Yesu, tunalindwa na damu ya Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Bye bye shetani, bye bye mapepo, bye bye majini, acha haya. Funga vilago, funga vilago, funga vilago, funga vilago, toka kabisa kwenye maisha ya kijana huyu. Huyu kijana ni mali ya Yesu, huyu kijana ni wa Yesu. Haya, toka na hamumpati, analindwa na nguvu ya damu ya Yesu. Hamumpati, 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 hamumpati. Funguka kijana, Nimekufungua na vifungo vyote, nimekuweka huru kwa nguvu ya jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu. Ibilisi mwachie binti, msikie vizuri katika jina la Yesu. Mwachie mara moja nyie mapepo, mwachie kitanda chake kwa damu ya Yesu. Huyo binti amefunguliwa, hakuna mchawi wa kuchezea tena. Mliotaka kumchukua jini mmefeli. Huyu sasa ni wa Yesu, ni mali ya Yesu, ni mali. Achilia maisha ya binti. Haya, bye bye. Achilia maisha yake, familia yake, achia kila kitu chake, ndoa yake, msichezee. Bye bye, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, funguka uwe mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa mikosi na kila laana na kila maana. Leo mwisho, kamata. Leo ni leo, asinigonge chini, shika wala nguo, kamata. Leo ni leo. Fire, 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 fire. Moto, moto, choma, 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 choma mapepo yeye. Leo ni leo. Hizi ni nguvu za Yesu. Waende kabisa na wasirudi, waende kabisa na wasirudi, katika jina la Yesu. Waachie nyota yake, mmemchezea muda mrefu. Leo mwisho na waua, na waua, na waua, na waua. Mwachie kijana huyu, mwachie kijana huyu, mwachie kijana huyu, mwachie kijana huyu. Toka, toka, achia nyota yake, damu yake, ndoa yake, kila kitu, uchumi wake, achia fedha zake, kila kitu. Leo, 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 leo. Kemea, choma, choma, tubakishe. Jina la Yesu Kristo. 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 Na waua nyie, mnatesa mtoto huyu, na waua. Mwachie mtoto. Shetani kimbia, mchawi nyie. Mwachie mtoto. Nasema mwachie. Mwachie mtoto. Mwachie mtoto. Mwachie mtoto. Wachawi, wachawi mkimbie. Leo mkimbie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Umeingizwa kwenye moto. Tunaungua. Sema, sema, sema. Wewe nani? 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 Wewe nani? Wewe nani? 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 Aha. Wewe nani? Leo umepatikana. Leo umepatikana. Leo umepatikana. Na huyu kijana leo mwisho kumtesa. Leo mwisho na mumwachie nyota yake, maisha yake, uchumi wake, ndoa yake, fedha yake. Mmechezea muda mrefu. Na wachoma, na wachoma, na wachoma, na wachoma, na wachoma. Shetani kimbia. Kimbia. Achia kijana. Kimbia. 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 Mwachie kaka. Leo mwisho mmemtesa vya kutosha. Leo basi, leo mwisho, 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 mwisho. Na waua wote. Na waua wote. Anza kuaga. Anza kuaga. Aga, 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 aga. Na nyumbani kwake uage. Kwenye uchumi wake uage. Hizi ni nguvu za Yesu. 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 Nimekufungua kwa jina la Yesu.